Anachoweza kufanya sasa, kama kesi imekuwa dismissed, yani imetupiliwa mbali kabisa, maana yake hatutarajii maombi ya namna hii tena yarudi mahakamani. Anachoweza kufanya hapa yeye ni kukata rufaa kwenda mbele. Sasa sijajua kwenye sheria kwamba je, mheshimiwa jaji alitakiwa ku strike out, yani kuondoa tu ili mtu angalie namna ya kurudi au ayatupilie mbali kabisa, lakini haya maamuzi yanaonekana ameyatupilia mbali kabisa. Maanake anachoweza kufanya Bwana Hashim Mbonde dhidi ya haya maamuzi kwa sasa na hii kesi dhidi ya Tip Top Connection na BABUTALE kwa sasa, anaweza kukata rufaa tu, lakini hana staili nyingine ya kuweza kurudisha maombi ya namna hii unless, au yani tunasema unless, isipokuwa kama atarudi kwa staili nyingine ambayo sijui atarudi kwa staili gani, lakini anachoweza kufanya kwa sasa ni kukata rufaa kwenda mbele zaidi, na sijajua kama atakata rufaa kwa maamuzi haya na kwa vitu vilivyo na trending jinsi hii kesi jinsi ilivyokaa, sidhani kama kuna kitu fulani anaweza akasucceed huko mbele zaidi ya kurudisha maombi properly na kurudi kwenye mahakama kuona namna gani anaweza akasota issue yake. Asante sana. Kwa majina anaitwa Sadun Isaac, ni mwanasheria lakini pia ni mbobezi wa sheria za kimataifa. Asante.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.